Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo, ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Watazamaji wa NYTV, niko na mama mjasiriamali ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, pia atakwenda kukueleza ujasiriamali huu umeuanza lini na mafanikio yake ni yapi. Karibu mama. Shikamoo.
Asante, marhaba, habari za leo?
Nzuri. Habari za ujasiriamali huu ambao nimeona kwamba umepata watu wengi na wengi wangependa kusikiliza wafahamu ubunifu huu ulianza lini na nini mafanikio yake. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Grace Mwakimwagile, ni mjasiriamali ambaye natoa mafunzo kwa wajasiriamali. Ujasiriamali huu ulianza mwaka huu mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tulianza kufundisha watu mbalimbali wa rika zote kuanzia miaka 18 mpaka miaka 50 na kuendelea.
Okay, ili wazo ulilipata wapi?
Wazo nilipenda kusoma, mimi nimesoma chuo cha ujasiriamali. Kwa hiyo nikawa natamani kuwafundisha watu ujasiriamali kwa sababu kutokana na hali ya uchumi ilivyo, kuna watoto wetu wanamaliza shule hawana cha kufanya. Kwa hiyo nikatamani kitu kilikuwepo, kiu ilikuwepo moyoni mwangu kwamba ninaweza kumfundisha mwanamke akatoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unakuta mwanamke ana hali ngumu, ana maisha magumu na hana cha kufanya. Lakini mimi na uwezo wa kumfundisha yule mwanamke akatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Okay, na katika uanzishaji wake ulianza na nini?
Nilianza na kutengeneza sabuni ya maji ya kufulia.
Okay, umesema uliingia darasani, kwa hiyo ulifundishwa namna ya kutengeneza sabuni ya maji.
Ndio nilifundisha nilifundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, nilifundishwa jinsi ya kutengeneza mafuta, nilifundishwa kutengeneza vitu mafuta, sabuni ya mche na crips, tambi, vyote nilifundishwa darasani.
Okay, tupe process za sabuni ya maji.
Sabuni ya maji jinsi ya kutengeneza au sabuni ya maji kuna vitu ambavyo unachanganya, yani kemikali za viwandani unachanganya pamoja ndio unapata sabuni ya maji.
Okay, katika utendaji wako wa kazi unafanya kazi peke yako au?
Katika hii kampuni ya Wabunifu Promoters niko na Mwalimu Bosco ambao ndio tumeunda ili group la ujasiriamali. Tumesajili kampuni yetu wote kwa tukiwa share pamoja na tuna wasaidizi wetu ambao tuko pamoja nao.
Okay, kwa maana kwamba hii kazi unayoifanya iko hapa hapa Dar es Salaam au umeshaanza kutengeneza matawi? Kwa sababu umesema kwamba umeanza mwaka jana.
Ndio, tumeshatembelea mikoa miwili. Tumeshatoka hapa tukaenda Mwanza kufanya semina ya ujasiriamali. Juzi tarehe 11 tulikuwa Morogoro pia tukafanya semina siku 3.
Okay, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kupitia huu ubunifu ambao unao?
Tuna changamoto nyingi. Changamoto ni kubwa kwa sababu unamfundisha mjasiriamali anakuambia hana msingi wa biashara. Kwa hiyo watu kama hao unavyowaona wewe, mimi kama mimi siwezi kuwapa msingi wote nikawapa msingi. Kwa hiyo changamoto wa kwanza ni wajasiriamali wanakuwa wana kipato kidogo. Mwingine anakuja kukuomba ahudhurie semina bure. Kwa hiyo na sisi tunamwona kweli ni mhitaji, tunamwacha ahudhurie semina bure. Kwa hiyo kikubwa kwamba changamoto ya kwanza ni hiyo, wajasiriamali hawana mtaji wa kufanyia ujasiriamali, kwa sababu ukiangalia bidhaa za kiwandani ni ghali sana. Kwa hiyo wanakuwa mtu hawezi kumudu kununua bidhaa za kiwandani kuja kutengeneza kwa mfano sabuni ya nywele, sabuni yani ya mafuta ya nywele ni ukitengeneza lita 5 ni sawa sawa ina gharimu mpaka 80,000. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo anakuwa hawezi kupata ile pesa ya kununua malighafi. Kwa changamoto ni hiyo kwamba kila siku napigiwa simu, mwalimu nahitaji mnisaidie, nataka unidhamini nipate msingi wa biashara. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana sisi ambao tunawafundisha wajasiriamali wadogo wadogo.
Umesema mmefanya makongamano kwa maana kwamba seminars hapa Dar es Salaam na Mwanza.
Mwanza na Morogoro.
Okay, niulize habari ya mwitikio wa wajasiriamali ukoje, au ni wapi ambapo umewahi kupata wajasiriamali wengi kuliko sehemu nyingine?
Hapa Dar es Salaam wajasiriamali wanaitikia sana. Sidhani naweza nikasema kwa vile ni wingi wa watu. Hapa Dar es Salaam ukiita kongamano la ujasiriamali wanaitikia sana. Sehemu ambayo tuliona ilifana kidogo na pia ni Mwanza waliitikia. Lakini tulivyoenda Morogoro mwitikio ulikuwa mdogo sana. Tulipowauliza wakasema hawana mwamko wa ujasiriamali.
Kwa hiyo tukaahidi pamoja na vitu tulikutana na changamoto za kutoona watu wengi, tukaahidi kwamba tutarudi tena ili kuweza kufanya nao ujasiriamali.
Okay, mnapofanya practical mnatumia mbinu zipi? Kwa sababu watu wanapokuwa ni wengi, sijui namna ya watu kuweza kuona, mnafanyaje?
Huwa tunajitahidi kuweka makundi kufanya practical, lakini tunamwomba Mungu atusaidie tupate screen za kuonyesha wakati tunafanya practical. Ndio nia yetu, na kila mtu atakayeguswa basi kwa ile atusaidie ili tupate screen za kuonyesha wajasiriamali. Kwa hiyo tunasaidia wajasiriamali kuingia katika uchumi wa viwanda, kwa sababu Tanzania yetu ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunataka kila mmoja, hata ukiwa na mashine ya kutengenezea crisps pale nyumbani tayari ana kiwanda. Akiwa na mashine ya kutengenezea tambi tayari ameshakuwa na kiwanda. Kwa hiyo tunaomba atakayeguswa katika hilo akitusaidia kupata skrini moja ya kuonyeshea mafunzo wakati tunaendelea kuwafundisha, tutashukuru sana.
Okay, wale wanaotazama kupitia channel yetu ya NYTV ambayo imeweza kufika katika semina hii, unawaambiaje ambao kupata fursa ya kufika mahali hapa?
Nawaambia karibu sana kwa Wabunifu Promoters. Tutajifunza vitu vingi, tutaelewa vitu vingi na tuko bega kwa bega, kwa sababu hatuwafundishi tukawaacha. Huwa tunawafundisha, tunawafuatilia. Kuna vitu kwa sababu mtu hawezi kujifunza mara moja akavifahamu. Kwa hiyo tunakuwa na vikundi, tunagawa vikundi, tunaendelea kuwafundisha na wao wanatoa maono. Kwa wale ambao wanatuona tunaomba waje kwa Wabunifu Promoters. Tutapata mafunzo, tutakuwa na vikundi na tutawafuatilia na tutaweza kutafuta masoko pamoja. Napenda kuwaarifu wote ambao wanaangalia chaneli hii. Ukitaka kutupata sisi, wasiliana na chaneli NYTV. Kwa hiyo ukitaka kutupata vitu vyote tunavyovifanya tunafanya na NYTV. Karibuni sana, angalia hii channel utaona kila kitu tunachokifanya sisi. Asanteni na karibuni sana.